Mwanahabari wetu Andrew Juma ukiwa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Tukitoka huko tunafululiza hadi katika maeneo ya Taita Taveta na ambapo bodi ya usimamizi wa kampuni ya Pareto nchini imetangaza rasmi kuanzisha kilimo cha Pareto katika kaunti ya Taita Taveta. Akizungumza katika hafla ya kutambulisha mmea na kilimo hicho katika eneo la Wundanyi, mwenyekiti wa bodi hiyo Granton Samboja amesema ni rasmi kaunti hiyo sasa iungane na kaunti nyingine 19 zinazoendeleza kilimo hicho. Samboja ambaye alikuwa gavana wa pili wa kaunti hiyo amepongeza na kumshukuru Rais William Ruto kwa ari yake ya kuboresha kilimo nchini, huku akiwataka wakazi kukumbatia kilimo hicho. Julius Mariki anatujuza mengi zaidi kuhusiana na kilimo cha Pareto.
Mwenyekiti wa bodi ya kilimo cha Pareto nchini Granton Samboja ameweza kufika kwenye kaunti ya Taita Taveta na kuweza kutambulisha mmea huo kwa wakulima kwenye kaunti hii ili kuweza kukumbatia baada ya zoezi la kupima mchanga na ikaonekana kwamba kuna sehemu ambazo zinaweza kustahimili kilimo hiko. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za wakazi ambapo ni wakulima kusikia hisia zao kuhusiana na kilimo hiki na mafunzo hayo wamepokea namna gani. Tupate kauli zao.
Tulipopima mchanga, mimi nikaangalia nikaona mchanga huu umekubalika kwa kilimo cha pyrethrum. Na kwa maana kimekubalika, mchanga umekubali, ni vizuri tuje tufanye hii. Ndio wakakubali tuje tufanye demo hapa kwangu. Na so long as I'm concerned, kilimo hiki Wataita wakikifuatilia tutabadilisha Taita.
Nimekipokea vizuri sana, na iwapo pia kulingana na maelezo ya mmea huu tutatia bidii, tutaweza kupata mapato ya hali ya juu na yenye faida katika ukulima wetu. Mheshimiwa Samboja napenda kumshukuru na kumpongeza hasa kwanza kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa Pareto Kenya nzima, na kwa muda huu ambao ameteuliwa, muda mchache sana tu, amekumbuka kurudisha mkono kwa watu wa Taita Taveta.
Basi mimi umenielekeza vizuri, maana nishatembea kwa mashamba ya pyrethrum nikaona vile haina mzigo mwingi, haina shughuli nyingi sana. Tunaomba Wataita sasa wakubali kupokea mmea huu mahali unaweza kumea, jitoeni kwa bidii ili muweze kuufanikisha. La pili ni hili, namshukuru Rais kwa sababu ya kumchagua Samboja na sisi tunamuunga mkono.
Wacha leo mbele ya wananchi nimwambie Rais Ruto asante kwa kunichagua. Na kama sio yeye leo hatungekuwa hapa. Na nataka nimshukuru pia Rais Ruto kwamba kutoka anichague na mazungumzo yale mengi nimekuwa na yeye, hajachoka kunikumbusha kila siku, hii Pareto ung'ang'ane Taita Taveta County iwe moja ya kaunti zenye zinalima Pareto. Basi leo rasmi kama mwenyekiti wa Pareto wa Kenya, kwa niaba ya serikali tukufu ikiongozwa na Rais Ruto, natangaza kuanzishwa rasmi kwa Pareto mkoa wa Pwani, na tukianza na Taita Taveta na tukianza na Shambati.
Namna ndizo kauli zao kuhusiana na kilimo hiki. Itakuwa tunaendelea kufuatilia kuona basi mwanzo huu utakuwa namna gani na kilimo hiki hatimaye kitawanufaisha vipi. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Wundanyi, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.